Kwanza asanteni sana.
Siasa yako mimi
Mimi ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi.
Usitusi marehemu.
Nimemuona Rais William Kipchirchir Arap Ruto alienda kule US akapewa mabilioni ya pesa ili apeane data zetu kwa United States of America kwa Donald Trump. Mi nataka kuambia Wakenya, sasa mtaanza kupigwa mashindano ya kukufa, mashindano ya kukosa iko pale US.
Sina ya kunyoa ndevu.
Iko hapa Kenya.
Deno, umesoma hiyo deal inasema nini?
Sasa nataka kuambia Wakenya ukweli.
Propaganda. Umesoma hiyo deal na
Saa hii Rais William Ruto na Donald Trump walielewana. Sasa saa hii Wakenya mjichunge. Ukienda hospitali uchunge dawa yenye unadungwa.
Dunga kabisa.
Ninawaambia ukweli.
Utajuaje?
Ukae ukijua kuwa US sio marafiki wa Afrika hata kidogo.
Mtakuwa zombi.
Wale watu wanataka kuhakikisha kwa ya kwamba maneno ya kukulana imeisha.
Kwisha, hakuna kuzaa tena.
Hiyo ndio kitu wanataka, hawataki tuzae. Ndio maana wametarget maneno ya healthcare.
Ndio maana gold ichimbwe.
Na Ruto akapewa pesa ili afanye nini? Akubana. Unajua William Ruto anajionanga yeye ni mwerevu, kumbe nimeona mtu useless ni ule jamaa.
Hawa.
Hata Uhuru Kenyatta aliitishwa,
Wewe acha kutukana president wewe.
Na Ruto janga.
Acha kutusi rais.
hata Uhuru Kenyatta,
Akuwe na adabu na rais.
Juzi ulikuwa unatusi Raila, sasa umerudi kwa Ruto
hata Uhuru Kenyatta,
Ukishikwa hapa utasema tukuchangie.
tena.
hata Uhuru Kenyatta aliitishwa data ya Wakenya,
Alishikwa hapa ati alitusi.
Wewe si rais.
lakini hakupeana. Ni aje Rais William Kipchirchir Ruto
Wewe unatusi rais
Oda oda wewe.
anapeana data yetu?
wa Jamhuri ya Kenya.
Ati sahi, ati sahi, wacha ufala, wacha ufala.
Unatusi rais, wewe ni nani? Unatusi rais. Unatusi rais. Unatusi rais. Unatusi rais.
Ruto ni ndugu yako, weka ufala.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unatusi rais?
Sasa
Wewe ni nani unatusi rais?
wewe umeshaongea, wacha
Umeanzia wapi? Ah, unatusi rais. William Samoei, unamtusi.
peleka ujinga.
Lazima tumwambie.
Maliza kuongea alafu utafuta njia ya kupitia.
Hiyo ndevu hiyo.
Sasa nataka kuambia Wakenya kuwa ya kwamba kuanzia Januari hata watoto wenu wadogo mjichunge, sababu hata sasa hivi wataanza kuleta dawa ya kuua mende, mtapewa na mtakalash.
We Mlio
Ikwaje hata mlevi Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi chakari, hakuwahi peana data ya Wakenya. Walimuofa pesa mingi, lakini alisema hii hawezi.
Wewe ni mlevi.
Hata sasa hivi vile tunaongea na nyinyi, kule Burkina Faso, kule Tanzania waliambiwa wapeane data, wakakataa, sababu wanajua hawa wa Amerika sio watu wazuri.
What is data?
Sasa mtu ambaye amekuja kupeana information yetu kwa US, sasa saa hii sisi wa Kenya tujichunge, tunaweza uawa anytime.
Ah, ulishakufa.
Hakuna kubao.
Kwani data ni ya kuua watu?
Huwezi kukuja kutuambia kuwa hakuna pesa ya kuweza kuhakikisha ya kwamba health yetu ya Kenya iko sawa. Kwani lazima tutegemee wazungu ndio healthcare ikuwe sawa Kenya?
Si ukae kama
May I want to tell President Ruto, you made a big mistake to take information of the healthcare in this country to a foreign nation, whereby these people will decide what to do with our health.
Oda wewe we.
President Ruto, I am warning you. 2027, we must remove you so that our data to return back to our country, we manage it by ourselves. Nikimalizia, nataka kusema gavana wa Bungoma atakuwa Tim Wanyonyi.
Wewe si wa Bungoma bana.
Tim Wanyonyi. Na mimi natoka kule Bungoma.
Hakuna.
Na ninajua mtu ambaye mimi natoka huko Bungoma.
Wewe ni wa Busia. Busia.
Gavana wa Bungoma ni Tim Wanyonyi.
Ndio hiyo mvua inakuja, toroka, wachana.
Asanteni, mvue na kuja.
Mvua.